Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Tutorials for Life. Leo kwenye video hii nataka nikuelekeze wewe hapo mtumiaji wa smartphone ama simu ya mkononi, simu ya kiganja, simu janja wanaitaga smartphone. Kwa nini mimi mpaka leo huwa situmii application inaitwaga Opera Mini? Unataka ujue sababu? Stick na mimi. Ya, jambo la kwanza kwa nini wasitumie Opera Mini ni kwa sababu huwa ina collect data ambazo mimi wasitaki. Hivi unajua Opera Mini ni moja kati ya applications za kispy, eh? Kama hauamini, siku moja jaribu kusearch yani jaribu kusearch labda jinsi ya kuagiza mzigo kikuu. Ukiingia YouTube utashangaa wanakuletea matangazo yanayofanana na kitu ambacho umekisearch kule kule kwenye Opera Mini. Kwa nini? Kwa sababu Opera Mini ni application ya kispy, na ndio maana kuna muda fulani Google walikuwa hawaikubali Opera Mini mpaka ilivyo update baadhi ya features zake, ndio ukaona Opera Mini imerudi tena kwenye Google ama kwenye Play Store. Jambo la pili, kwa nini situmie Opera Mini? Kwa sababu kuna better browser kuliko Opera Mini. Nikwambie kitu kimoja, ukitumia browser kama vile UC browser ama browser kama vile Phoenix browser ama Chrome ama Firefox browser kwenye simu yako ni rahisi sana. Unaweza ukadownload video leo, kesho ukaona umepause ama ukaona bando limeisha, unaipause, kesho yake, kesho kutwa yake unaendelea. Jambo ambalo ukitumia Opera Mini sometime inakuambia hivi, yani ume download video ama umedownload baadhi ya file, tuseme labda umedownload window, haujamaliza kudownload, umetumia MB 40, no tuseme GB labda 5, window ina GB labda 8, bado GB 3 tu kumaliza, inaanza kukwambia hivi invalid link, sijui inakwambia link expired, makolokolo kama hayo hapo. Mimi naona no, sitaweza nitumie Opera Mini, bora nitumie browser kama vile UC browser. Naweza nika pause video leo au nika download kitu leo nikaona sijamaliza, nakuja kesho nakimalizia, na of course inakubali kuliko kutumia Opera Mini. Ndio maana siwezi tumia Opera Mini. Je, mimi nakutana na tatizo ambalo wewe pia unakutana nalo? Bas, kama tumekutana kwenye tatizo hilo, tunajua nini cha kufanya. Tumia browser zingine kuliko Opera Mini. Lakini kama unaona kwako sio kero, it's okay, unaweza endelea kutumia Opera Mini. Nataka nikwambie kitu kimoja, kama wewe hapo bado unaendelea kutumia Opera Mini, niachie comment hapo chini, niambie why Opera Mini is still the best browser for you. Bana, tukutane kwenye video ijayo ambapo nitakuelekeza jinsi ya nini. Hebu ngoja. Ya, tukutane kwenye video ijayo ambapo nitakwambia kwa nini mimi binafsi natumia Sender, jinsi gani ya kutumia Sender kwenye PC ama kushare mafaili kutoka kwenye PC kwenda kwenye simu kwa kutumia Sender bila waya, bila Bluetooth, bila hivyo yani. Itakuwa video nzuri, usahau kusubscribe. Bye.